Sasa mnahitimu leo. Kuhitimu sio cheti. Ukihitimu sababu unaweka cheti kwenye frame umeonyesha kila mtu umehitimu, it means nothing kama utakuwa huna appetite. Kwa hiyo niwaombe mwanze kuoneana wivu kwenye maendeleo, mwache kugossip. Mitandao hii ya kijamii mnaitumia vibaya. Badala ya kuwa na online sales, sasa hivi watu wanafanya online sales. Kwa hiyo tutumieni mitandao hii ya kijamii kwa maendeleo yetu, si kwa kutupiana maneno. Niwaombe mfanye hivyo, isiwe kila kitu kitoke nje, sio kila mtaalamu atoke nje. Tuna wataalamu wa kutosha Tanzania, capable, competent, honest na wana integrity kama nyinyi. Jitihada hizi za uwezeshaji zichangie katika kupanua masoko, kutengeneza fursa za ajira na kuongeza ushiriki wa biashara ndogo na za kati katika miradi ya kimkakati. Biashara sio mtaji, biashara ni taaluma. Na ndio maana Stanbic wameamua kuwapeni taaluma. Hatuwezi kufika kwenye 9% bila uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo hizi uwekezaji mnazoziona ndio roadmap ya mafanikio ya taifa letu. Muwe na amani kwa Mheshimiwa Rais ana ajenda ya Tanzania, hana ajenda yoyote ingine katika nchi hii. With your support tutafanikiwa. Hili bomba la mafuta ni moja tu. Huyu alipata dola milioni 7 ni moja. Tunataka dola milioni 7 ziende kwa Watanzania wengi. Bila uwekezaji mkubwa hatuwezi kufika huko. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kwa bidii. Sasa hivi kila mtu anatafuta geopolitical strategy lolote lingine, na huu ndio muono wa Mheshimiwa Rais. Kwa Stanbic inaweza vile ikawasaidia wapi mpate training kama hizo ili muweze kuendesha maisha yenu, lakini kikubwa kujenga taifa letu. Nimefurahi kwamba 60% ya participants humu ndani ni wanawake.